OSTV kwa ajili yako.
Sasa mambo vipi mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania? Leo OSTV Tanzania tunakukaribisha tena kwenye kipindi chetu ambacho kinahusu mambo mengi ya fashion pamoja na arts. Leo tutakuwa na dada Zuu ambaye yuko hapa karibu kabisa na uwanja wa Nangwanda, lakini pia karibu na Kim Pub, frame namba 300 300 na ngapi Dada Zuu?
303.
Yeah, frame namba 303. Leo tutaka tuone maajabu ya mikono ya dada Zuu ambaye anatengeneza na kufanya mambo mengi sana kwa kutumia mikono yake miwili ambayo Mungu amemjalia. Ana kipaji fulani cha kipekee sana ambacho kinamfanya asikike sana, lakini tusifike mbali sana. Wapenzi watazamaji wa OSTV Tanzania wataka wasikie kutoka kwako, wajifunze mengi kutoka kwako. Kwa hiyo wewe tunakukaribisha leo utuambie Dada Zuu jinsi gani ambavyo unafanya mambo yako na kuyaendesha. Mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Mzima kabisa.
Mzima, sijui.
Mimi mzima kabisa kama unavyoniona. Kwanza nafurahi sana kukutana na wewe.
Asante. Karibu sana.
Asante sana. Binafsi napenda kwanza nianze kukuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kilikusukuma au kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukapata idea kubwa kama hii ambayo ninaishuhudia hapa?
Kwanza kabisa nijitambulishe, maana wanaoniangalia wengine hawanifahamu. Mimi naitwa Zubeda Zahoro Mhina, ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga, lakini nimejikuta tu niko Mtwara nikifanya hiki kitu ambacho nakifanya hapa. Nimevutiwa zaidi kufanya Mtwara kwa sababu hakuna mtu mwingine anayefanya Mtwara, ni mimi peke yangu. Japokuwa nafikiri sasa hivi kuna mtu mwingine tena na yeye ameona, amevutiwa na yeye amejaribu kufanya kitu kama hiki. Kwa mimi najisikia faraja kuona kwamba nafanya kitu ambacho kimemfanya mtu mwingine naye atamani kufanya kitu kama ambacho nafanya. Hiyo ni moja. Mbili, mimi nimevutiwa kufanya hii biashara kwa sababu ni kitu ambacho nakijua. Na hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu kile ambacho wewe unakifahamu. Kwa hiyo nafanya kwa moyo mmoja, nafanya kwa furaha, yani siumii wakati nafanya chochote. Japokuwa nakutana na mazingira magumu, saa nyingine unakuta mtu haelewi unachokifanya. Anakuchukulia tofauti, lakini mimi siangalii yule mtu wa pembeni ananionaje au ananichukuliaje. Mimi naangalia kile kitu ambacho moyoni mwangu nataka nifanye kwa wakati huo. Kwa sababu mimi lengo langu ni kutafuta utafiti kwenye, yani kujiwekeza kwenye taka. Taka ya aina yoyote mimi natamani kuifanyia kazi. Kwa hiyo nipo naanza kujaribu kuangalia taka hii naweza kufanyia hiki, taka hii. Nilianza na chupa hizi za kuvunjika kama ambazo unaziona. Ndio chupa za kwanza kabisa kuanza, ndio taka ya kwanza niseme kuanza kufanyia kazi. Kwa hiyo taratibu nimekuwa sasa hivi nikifanya nataka baadhi ya taka nyingine pia kama chupa za plastic za maji safi. Nafanya taka, kuna vitu vingi hapa kama vifuu vya nazi vilivyotupwa vile ambavyo vimeshakuwa takataka, yani vimekunwa nazi. Tunafanya ni kama bakuli, lakini unaweza kuifanya kwa matumizi yoyote ambayo wewe mwenyewe unaweza kuona inafaa. Unaweza kuwekea vitu vidogo vidogo kama karanga nini, yani ni nzuri kwa kweli. Hata hotelini nawauzia sana watu wa mahotelini.
Okay, kwa wale watumiaji wa sigara.
Yeah, unaweza kufanya pia kama ashtray, ni sawa kabisa. Tuna bangili pia za kina mama ambazo tunatengeneza, na hii sio bangili tu. Unaweza ukafanya bangili ya kuvaa mkononi, pia unaweza kuifanya, sijui niseme wanahitaji jamani, kizungu kimenitoka. Ya kubania pazia.
Oh,
Ya unafungia pazia, wakati unafunga pazia hii ndio unaivalisha pale, inakuwa imeshika pazia. Kuna maboksi kama haya ambayo huwa naokota maboksi, natengeneza wanyama kama hawa. Haya pia ni maboksi ambayo yametupwa, huwa tunaokota, tunayaloanisha, tunafanyia kazi pia.
yeah. Actually ni idea nzuri sana, lakini naomba niulize kwamba hichi kitu naona kwa asilimia kubwa sana mikono imetumika, lakini akili pia imetumika kwa kiasi kikubwa sana. Je, ulienda kusomea VETA au kuna sehemu ulienda kusomea kabla ya kuanza kufanya hii shughuli?
Niseme nilikaa darasani, japokuwa sio darasa rasmi, lakini nilikaa darasani nikajifunza. Kuna wakati nilikuwa naishi Nairobi. Kwa hiyo wakati huo nikiishi Nairobi kuna watu walikuwa wanafanya hiyo, wanafundisha ni madarasa ya jioni. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria yale madarasa, nilikuwa ndo napata hii elimu ya ujasiriamali.
Okay, ni vizuri sana. Unadhani ni kitu gani ambacho wewe umekiongeza Mtwara kwa sababu wewe ni mtu ambaye pekee unafanya hii kitu hapa Mtwara na ni maarufu sana kwa sasa kwa hii shughuli. Unadhani ni kitu gani ambacho wewe kwa Mtwara umekiongeza Mtwara hakikuwepo ila kimeongezeka kwa sababu ya uwepo wako na kazi zako za mambo ya asili na kutumia kurecycle vitu ambavyo vinakuwa viko dumped, unavirecycle, unavitumia? Kipi kinaongezeka kupitia wewe?
Kipi kinaongezeka? Kwanza nafikiri ni kutunza mazingira.
Kwa sababu najitahidi kutumia taka. Kwa hiyo the way natumia taka inamaanisha naweka mazingira safi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili pia kiuchumi, mimi mwenyewe napata kipato na watu wengine pia wanapata kuweka mazingira yao vizuri. Kwa hiyo hicho najivunia.
Bila shaka pamoja kwamba unatumia taka ama vitu vingine, najua kuna gharama pia zinakuwepo. Ni nani ambaye unaweza kutupa siri ya mtu aliye nyuma yako au siri ya nguvu yako ya haya yote ambayo tunaona, kwa sababu kwa haraka haraka huu ni mtaji mkubwa. Sijui nani yuko nyuma ya hili.
Nacheka kwa sababu sikuanza hapa ambapo nimefika Herman. Hata wewe nafikiri tulishafahamiana miaka kama mwaka uliopita, si ndio? Hukunikuta hivi. Ulinikuta bado ndo na dema dema. Nilianza, huwezi amini, nilianza na mtaji wa 40,000. 40,000 kwa maana nilianza na mtaji wa kununua rangi dozen moja ambazo ni rangi 12 za kuspray. Na chupa nilikuwa wakati huo naokota tu ba. Kwa sikuwa na mtaji zaidi ya 40,000. Kwa hiyo nilianza na mtaji huo, lakini taratibu nimeenda nikikua, nauza chupa labda 2, 3, hela ninayopata nanunua vitu vingine mpaka imefikia sasa hivi. Sasa chupa sipati tena bure. Yaani kule nilikokuwa nachukua chupa bure naokota, sasa hivi siokoti, nakuta wameshanitunzia, wananiuzia. Kwa hiyo na yenyewe pia nafikiri nimeongeza kipato kwamba mimi napata na mtu mwingine tena anapata. Yes.
Asante sana. Kwa mtazamo wangu ninavyoona bidhaa hapa na vitu vilivyopo, naona vya kike na vya kiume pia. Ya, lakini wateja wako wakubwa hasa katika eneo lako hili la kazi ni watu gani?
Wateja wangu wakubwa kwanza ni wageni wanaokuja Mtwara. Haimaanishi watu weupe, wageni wote, wakiwemo watu weupe na wageni tu, yani Watanzania wenzetu, lakini watu waliokuja Mtwara labda kikazi, kutembea na nini, watu kama hao. Kwa wenyeji wa Mtwara bado sijafanya nao sana kazi kwa sababu kwanza ni vitu vigeni kwao, baadhi ya vitu humu ndani ni vigeni, mtu mpaka umuelimishe sana. Kwa hiyo natumia nguvu nyingi sana kuelimisha watu ili wajue kile kitu ninachokifanya, kila mtu atamani. Kwa sababu lengo langu ni, yani sijui nisemeje, tuachane na ile hulka ya kusema kwamba mapambo labda ya China ya wapi ndio peke yake yanapendezesha nyumba zetu. Kwa mfano mimi ukiingia nyumbani kwangu nina vitu vingi sana vya asili. Japokuwa na mimi nyumba yangu nilipamba kwa vitu vya China, lakini sasa hivi siku hadi siku naanza kuondoa kimoja baada ya kingine, naweka hivi vya kwangu ambavyo natengeneza kwa mkono wangu. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba ni kitu ambacho sasa baadaye kitaleta utamaduni kwamba Watanzania tutaamini vitu vyetu pia ni bora, ni vizuri. Yes.
Ya, ni vizuri. Lakini pia pamoja na hayo, pamoja kuwa na wateja wengi kutoka nje na vitu kama hivyo, wewe unavyoamini kwamba vitu vingi unavyotengeneza hapa, unaona kabisa stahiki yake vingi vinastahili kukaa wapi? Kwa sababu kuna wengine wana maofisi, wana manini, lakini specifically vitu hivi vinaweza vikakaa wapi? Kwa sababu mtu mwingine hajui chupa ataweka wapi.
Uzuri ni kwamba natengeneza chupa za design tofauti tofauti na hata maofisini unaweza kuweka hizi chupa zangu. Kwa mfano nina bendera za Tanzania. Kwa hiyo mtu anaweza kuweka chupa ya bendera ya Tanzania, ni pambo lakini pia linaonyesha kwamba ni mzalendo. Kuna zenye za maua ambazo zinakaa popote pale, unaweza kuweka bafuni, unaweza kuweka dining, unaweza kuweka sitting room, popote chumbani, vyovyote utakavyoiweka inakubali. Kama vile ambavyo unaona kwangu nje pia kuna ambazo nimening'iniza tu juu, lakini tayari pia ni mapambo. Ni kengele lakini pia ni urembo. Upepo unapokuja, upepo ukisogeza hivi inalia hivyo. Kwa hiyo mara nyingi unakuta hata kama nimetulia pale dukani nikiwa nafanya kazi zangu, nikisikia hii inacheza, aidha najua ni upepo mkali ama ni mgeni amekuja kwa sababu labda kaigusa. Kwa hiyo nageuka na muangalia.
Tunaona pia kuna maganda ya karanga umetumia. Ya, ninaona pia aina ya shanga ambazo zinapatikana kule beach, sijui ni shanga sijui ni nini. Ni muda upi ambao unautumia kukusanya haya material yote ambayo yanakuwa ni waste au tuseme ni taka, kwa mfano maganda ya karanga, magome ya konokono na nini. Huu muda huu wewe unaupata, kuna watu wanakuletea au huwa unachukua muda wako binafsi kwenda kutembea kukusanya?
Kuna wakati nilikuwa natembea mwenyewe kuenda kufata hivyo vitu, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu nimeshajulikana. Kwa hiyo unakuta tu mtu anatokea anakuletea mzigo kwa sababu anajua nafikiri kuna vitu vingine vilikuwa haviuziki. Kwa mfano maganda ya karanga, mtu anaona kabisa hayana kazi yoyote, lakini mimi akiniletea kwangu nitayanunua na nina kazi nayo.
Kwa mfano hayo hizo shells ambazo unasema kwamba unaziona ni za baharini, ni kweli ni za baharini, lakini siendi baharini mimi. Kuna watu wananiletea, nina mtu ambaye huwa namtuma, ananiletea kwa ndoo, tunapimiana, nampa pesa yake hivyo.
Kwa upande wa changamoto, ni changamoto zipi ambazo kwako ni kubwa sana ambazo unaona kabisa hizi jamii ama serikali ikinitazama nitafikisha mbali sana utamaduni wa Tanzania?
Changamoto zilizopo ni nyingi, lakini wacha nitaje chache. Kwanza ni pango. Yaani kupata, kwa mfano mimi hapa nilipo, niko sehemu nzuri sana, lakini bado sijapata mahali pazuri zaidi. Kwa maana ya kwamba nikitaka nitoke mbele ya macho ya watu, kwa maana frame za barabarani ni bei kubwa. Na mimi natamani nipate hizo frame za barabarani ili watu waone wengi zaidi. Lakini nashindwa kutokana na challenge ya kodi kuwa kubwa. Kingine ni soko. Kwa mfano serikali ikajitolea kututangaza watu tunaofanya kazi za mikono, hata huu mkoa ambao nipo tuseme, ikatokea watu wakanitangaza zaidi, wenye uwezo huu wa kuweza mimi nikufahamika kwa ukaribu zaidi, nafikiri ningefanya kazi zaidi na ningeweza kufanya makubwa zaidi, kwa sababu hii biashara watu wengi hawajaijua bado. Na kwa Mtwara kama ambavyo nakuambia kwamba niko mimi peke yangu na watu wengi wa Mtwara hawajaijua. Natamani pia kufanya madarasa, lakini kwa sababu mtu anaona akija kufanya darasa la hii kazi ninayofanya anapoteza muda wake, yani hana mahali ambapo atafanyia kazi, kidogo inakuwa ni ngumu, yani inaniwekea mimi mazingira magumu. Yani hata niwe labda na kiwanda nafundisha watu kudesign nguo, nafundisha kufuma kama hivi ambavyo unafuma, unaona ni hivi ni viatu vya watoto wachanga na natengeneza mwenyewe kwa mikono yangu, ambayo kwa siku mimi nikitulia kama sina kazi nyingine ambayo niko busy sana, naweza kutengeneza viatu kama hivi sita, pea sita, yani pea sita mpaka 10.
Inshallah Mungu atakusaidia, utatoka. As long as tumeshaanza kukusikia Clouds na medias nyingine, yeah, tunaamini utafika mbali. Lakini ndio
Nafikiri nimesahau pia changamoto nyingine ni mimi mwanzo nilikuwa natumia kitambulisho cha mjasiriamali, lakini sasa hivi nimekuwa nikisumbuliwa sana na watu wa kodi ya mapato, kwa maana ya kwamba wanasema nimefikia na mimi vigezo sasa vya kulipa kodi ya mapato. Kwa hiyo kwa sababu unajua napenda amani, napenda biashara yangu isiwe na vurugu, labda leo nimefunga na wakimbia TRA, leo nimefanya hivi, inabidi nifuatilie ili nifate wao wanavyotaka. Lakini kiukweli ni kama naumia kwa sababu mauzo si sana, yani napata pesa lakini sio sana, pia uigawe uipeleke na TRA ufanye mambo mengine, unaona At least ile kile kitambulisho cha mjasiriamali kile hakina gharama sana, kilikuwa kinatusaidia kwa sababu ukilipa 20,000 mwaka mzima unafanyia kazi.
ukiachana na shughuli hii ambayo unafanya ya kutumia taka kutengeneza vitu kama ambavyo tunaviona, je, kuna kipaji kingine ambacho kipo nje ya shughuli hii ambayo unafanya?
Hii ya kutengeneza mapambo. Mimi ni msusi pia kama unavyoona, pia nimejaribu kubananisha bananisha hapa, nimeweka na kisaluni hicho. Mimi ni msusi tena mzuri tu. Ni msusi, ni mpambaji. Nafanya vitu vingi kiukweli, namshukuru Mungu ameibariki mikono yangu, nafanya vitu vingi, napokea oda za kupika, watu wakiwa na shughuli wanaletea oda zao, napika. Kwa hiyo namshukuru Mungu maisha yangu yanaenda bila hata naweza kusema naweza nisimtegemee mtu, nikasimama kwa miguu yangu mwenyewe.
Oh, kumbe mbali na utengenezaji wa mapambo na vitu kama hivyo, unapika pia, lakini pia unasuka. Lakini nakumbuka kwenye masuala ya fashion pia ulisha kuweka mkono wako sehemu.
Ni kweli nafanya pia.
Yeah.
Na kwa mfano haya mambo ya fashion mimi sijawahi kukaa darasani labda kusoma au kujifunza, lakini ni vitu yani ukishaingia kwenye hizi kazi za mikono unajikuta tu kila siku unatamani kupata kitu kipya. Kwa hiyo ndio hivyo, yani mimi huwa naumiza sana akili wakati nikipumzika. Nafikiri natumia muda mchache sana kulala, kwa sababu muda ule ninaotumia kulala mimi ndio huwa nawaza kitu gani nifanye, kitu gani kipya, hivyo ndio nafikiria vitu vingi.
Labda Zuu, unapenda kuwaambia nini wapenzi watazamaji wa Os TV ambao kwa sasa watakuwa na kutazama kupitia Os TV, wataka kujua uliko, wataka kukufikia, wataka kujifunza kutoka kwako, unawaambia nini?
Kwanza niseme tu na hili naliongea sana kwa Wamama wenzangu, maana mimi tayari ni mama, nishapita stage nafikiri ya udada. Kwa wamama wenzangu tuamke, tukisema tuwategemee labda waume zetu nyumbani, ma boyfriends, hii tunakosea. Kwa hiyo tuamke, kuna baadhi ya vitu tunatakiwa, hakuna kitu kitamu kama kutafuta pesa yako mwenyewe. Yaani mimi ukiniona na kitu labda kizuri nini, najivunia kwa sababu nimekitafuta mwenyewe. Hata kama nina mume, labda inawezekana ana play part yake, ni kweli, lakini najisimamia pia mengi mimi mwenyewe bila kufikiria kwamba labda nina mume au vipi hivyo. Kwa hiyo ni vizuri wamama wenzangu pia wainuke, waangalie kazi za kufanya. Tukisema tusubiri labda tutapewa milioni 10, milioni 5 ili tufanyie biashara, sio kweli. Sasa hivi tunajua kabisa mambo ni magumu, hata ukiwa na mtu ndani hawezi kukupa hizo milioni 5. Kwa hiyo waanze na kidogo walichonacho. Kwa mfano mimi nilianza na 40,000, yani hiyo iko wazi kabisa. Nilianza na 40,000 lakini mpaka sasa hivi nimekuwa. Kwa wajitahidi kile walichonacho kidogo wafanye kitu chochote ambacho wanaweza kufanya. Na kingine pia, kwa mtu anayejisikia kupenda kufanya hiki kitu, ni vizuri anitafute, aje tukae chini tuangalie tunasaidianaje. Sio kwa malipo tu, japokuwa nalipisha pia. Kuna baadhi ya wanafunzi wakija huwa nawaambia kwamba kuna ada, lakini mtu mwingine ambaye hawezi kulipa ile ada simaanishi kwamba siwezi kumfundisha. Tukikubaliana, tukikaa mezani tukakubaliana, tunaweza kufanya naye kazi, nikamfundisha naye akafanya. Ni vizuri, nafikiri najisikia faraja pia kuona mtu mwingine atatoka hapa nimemfundisha naye akaenda kusimama kwa miguu yake mwenyewe.
Yes, vizuri.
Kwa wale watakaopenda kujifunza, labda watanitafuta kwa namba zangu za simu ambazo ni 0744 40 66 62 na 0672 76 41 16.
Kuna
Pia tunapatikana kwenye mtandao wa kijamii kama Zuu Investment. Karibuni sana, mkitufollow pale mtapata kazi zetu, mtaona kazi zetu nyingi tunazozifanya, mtajua vitu vingi ambavyo Zuu wanafanya, na pia inakuwa ni rahisi kuwasiliana kwa maana ya kwamba unaweza ukacomment chochote na tukakujibu kwa wakati. Kwa hiyo karibuni sana. Na tupo Nangwanda Umoja, frame namba 303, jirani na Kimpabu ama kwa Fundiole. Huyu fundi naye anafahamika sana, kwa hiyo ni rahisi zaidi ukimwambia mtu niko jirani na Fundiole. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.